Msafara wa taifa la Rwanda kutoka kovu za mauaji ya halaiki taratibu unaimarika, taifa ambalo hapo awali lilitegemea Kifaransa kama lugha ya biashara na uwezo. Baada ya kutawaliwa na Ufaransa, limetekwa na shinikizo la kukaribisha Kimombo nchini ili kuweza kushirikiana vyema zaidi na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Mu bantu, sibyo? Aha.
Lugha asili za Kinyarwanda na Kifaransa kwa upesi zinafifia shuleni huku zikifutwa kwenye mitaala, huku walimu wakilazimika kukaza ndimi zao kukipepeta Kiingereza.
In 2008, we start to teach in English. They are the students who start in Francophone, in P4, P5, but in P6, we continue to study in English.
Alphonsine Wimpae, mwalimu ambaye elimu yake aliisoma kwa Kifaransa pamoja na walimu wengine, imewabidi kujisajili kwa masomo ya Kiingereza ili kuweza kufanikisha mradi huo. Watoto katika madarasa matatu ya kwanza kwenye shule za msingi wanasoma Kinyarwanda na baadaye kuendelea na Kiingereza wanapovuka daraja hilo.
For me, it's not hard for teaching in English because when before I teach in French, English is very easy than French. I continue to teach in English, but the program is the same, only change the language. I continue to make effort for knowing English.
Sasa taasisi za kigeni zimejitwika jukumu la kuunda kizazi hiki kipya cha Rwanda. Hili limewafanya wafanyikazi katika taasisi za umma na sekta za kibinafsi kujikongoja katika kuboresha ujuzi wao wa mawasiliano kwa lugha ya Kimombo ili kuleta utangamano mwafaka na wawekezaji wa kigeni kwa ajili ya kuboresha uchumi.
It's really becoming a need, not only at the education institutions, but also as a mode of communication, also in other sectors. Yeah, so it's really important that for you to do very well in East African community, you have to know English is the most commonly used language.
Mpito wa kutoka lugha ya Kifaransa na kuhamia Kiingereza katika taifa la Rwanda ni kwa minajili ya kuboresha uchumi, hususan ikihusiana na mataifa jirani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda na Tanzania. Omar Swaleh Kibulanga, Citizen Nipashe.